Mchango wa kujenga vyumba vya nini? Walisema tunaweza, hatuwezi. Tunaweza, hatuwezi. Je, hatujaweza? Lakini yote mimi nisema ni pampu kubwa Faraji. Tukienda kwenye hiyo ambulance, mimi niseme gari la wagonjwa, kizungu sijui la saba, CCM oye. Gari la wagonjwa tumetembea mpaka mimi viatu vikaisha, leo nimevaa yebo. CCM oye. Lakini kwa uwezo wa Mungu na maneno yake na uwezo wake na uelewa wa Faraji, gari halijaja limekuja. Na hata kama yupo atashindwa mtu kumwelewa Magufuli. Kuna nani wengine wana alama ya jembe na nyundo? Kwenye jembe na nyundo weka nini? Unaenda vile vile kwa mbunge, jembe na nyundo unaweka nini? Aya, unakuja penyewe unaweka nini? CCM oye!
Nimeingia madarakani, nimekuta mapato na matumizi miaka saba. Miaka 7 hayasomwi hapa kijiji cha Bugogo. Na sababu ya kutokusoma mapato na matumizi, mlichukia, mkagafirika, mkawapa Chadema kura za kijiji chetu. Mlikiuza kijiji chetu, ni nyinyi mliokiuza, tukasota miaka 7, hakuna kazi yoyote ya maendeleo. Lakini tuliposimama hapa kuwaomba kura, mkaamini kuwa mlikosea, mkarudisha kura kwa Chama cha Mapinduzi. Na leo hii tangu mmeamini Chama cha Mapinduzi, mapato na matumizi yanasomwa. Na juzi mwenyekiti amesoma mapato na matumizi hapa, katika utekelezaji wake amebakiza fedha, akawaomba ridhaa mbariki ili ajenge choo bila kuwachangisha. CCM oye! Kazi yetu sisi tunaposema tumetekeleza kwa kishindo, ikiwemo usimamiaji wa mapato na matumizi, lakini tutasonga mbele pamoja, tunaonyesha dira tutasongaje mbele. CCM oye! Lakini kama isitoshe, majengo yaliyojengwa zaidi ya miaka 40 ya serikali ya kijiji yalikuwa hayajapigwa lipu, hayajapigwa rangi, na majengo yale sasa hivi yana lipu, yana rangi. CCM oye! Hiyo sio kwa fikra za mtu, ni kwa fikra ya ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ndio dira yetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ilani ya uchaguzi ndio dira ya viongozi wote, kuanzia diwani, mbunge na mheshimiwa rais, lazima aongee yaliyomo humu. CCM oye! Lakini kama isitoshe, tarehe 28, kwa nini mnaenda kutupa kula? Mliponichagua kuwa diwani wenu, miaka 5 nimekwenda halmashauri, nimekwenda kupigana kuiwakilisha kata yangu kwa ajili ya kuvuta maendeleo ndani ya kata. Lakini nimekwenda halmashauri kwa ajili ya kwenda kuvuta maendeleo ndani ya kata yangu. Ndani ya miaka 5 kijiji cha Bugogo peke yake tumejenga madarasa zaidi ya madarasa 20 kijiji cha Bugogo peke yake. CCM oye! Shule ya msingi Bukoli tumejenga zaidi ya madarasa 6. Shule ya msingi Bugogo peke yake imekula zaidi ya milioni 2 zangu. CCM oye! Zangu binafsi na nyinyi mkachanga. Lakini madarasa yote yamepauliwa. Na niliwaambia kazi yenu ni kushiriki kuanzia msingi mpaka boma. Kupaua ni halmashauri, lakini na kufanya finishing ni halmashauri. Leo hii kuna gari limekuja pale, limemwaga mchanga, limemwaga mawe na tayari mafundi wanapiga lipu. Uongo kweli? Walisema hatuwezi, tumeweza hatujaweza? Tarehe 28 usidanganyike. Tarehe 28 usifanyeje? Usidanganyike. Mwinamila kasema chama cha vidole viwili ni nini? Chama cha vidole viwili ni nini? Mmesema nyinyi, mimi sijasema. Lakini naomba niwaambie jambo moja lingine. Katika shule yetu hiyo yako madarasa sasa hivi tayari yanapigwa lipu. Nimeingia madarakani kwenye shule hiyo hiyo, choo walishindwa kujenga miaka 7.
Hakuna choo, mpaka shule ikaandikiwa barua inapewa mwezi mmoja ifungwe. Nikaenda mimi halmashauri, nikaenda kumwambia msajili, nikamwambia huwezi kufunga shule. Nikaenda kwa bwana afya, nikamwambia huwezi kufunga shule, tunajenga, mimi namba moja. Nikatoa fedha zangu pale, nikamtangulizia mkandarasi. Fundi akaanza kujenga, amemaliza kujenga, hela ya malipo ya pili ikasuasua, wakamchochea ili aende akabomoe choo. Nyinyi ni mashahidi. Nikakaa naye nikamuongezea milioni 1, nikamwambia tulia, serikali italipa. Ndugu zangu, lakini twende katika shule ya msingi, shule ya msingi Kayenze B. Tumeshirikiana na nyinyi, wamechochea mgogoro na wengine mlikuwepo ofisini. Huyo huyo aliyekuwa anashika kijiji anajiita sijui mbavu za nini, nyinyi wenyewe mtamalizia huko. Yeye akaniambia nitashindwa. Nilikaa na wazee wangu, nikakaa na Masanja Mswezi, nikamwambia ni lazima shule ijengwe, na kina mama mkasema mtauza mchicha. Tunapoongelea miundombinu ni lazima miundombinu uhitaje maji, barabara, majengo, umeme na kila kitu kinachohusu miundombinu. Hiyo ndio miundombinu. Nimeingia madarakani, barabara ya kutoka Bugogo kwenda Butobela mpaka Nyakagwe linatengenezagwa kutoka Nyakagwe kuja Butobela. Miaka 10 barabara hili linapata budget, linakuwa limegeuzwa. Mnaijua sababu? Mnaijua sababu? Sababu mkipeleka diwani ambaye hawezi kuieleza ilani yake kichwani, hawezi kuwasaidia. Ndugu zangu, tuwe makini tarehe 28. Usihadaike, chagua diwani Faraji Rajab Sefu, mpambanaji anayetumia kila kiungo chake kwa ajili ya kuleta maendeleo. CCM oye! Ninawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunapokwenda kuchagua tusimchague mtu kwa sababu alikunyima shilingi 500 ya soda. Tumchague mtu ambaye anasimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi, ambaye anatekeleza ilani kwa kishindo, lakini tusimchague kwa sababu hakukualika kwenye harusi. Injinia Magesa ni tumaini letu kama lilivyo jina lake. Katika utekelezaji wa ilani wa kuwabana mafisadi, kurudisha heshima serikalini, kuwabana watumishi hewa, vyeti hewa, wanafunzi hewa, tumepata umeme kwa shilingi 27,500.